Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Zaidi na nusu tufike tunaondoka inshallah. Kitabu tumefikia katika Rahiqul Maktum, mlango wa Madina Almunawwara, na baadhi ya wanafunzi wamesema tutosheke na hicho kiwango, tuhamie kitabu kingine. Maladhi taktarihu ya Ismail, wewe unaona kitabu gani tuchukue? Ha?
Salamu alaykum.
Tufanye kitabu gani? Au twende tuwaze kwanza? Ijumaa lazima tuanze kitabu jadid. Tutafikiria inshallah. Naam. Naam.
Sheikh, na swali Sheikh.
Naam, tafadhali.
Nilikuwa nauliza swali langu ambalo liko nje ya mada lakini ila samahani.
Sal, kama nitalijua nitakujibu, kama silijui. Jana waliniuliza suala likatrend, nikawa nimejuzi, nikawa nimewambia silijui. Wanafunzi wakapita pita wakaniletea jawabu, lakini taakadu, jitahidini mfanye tena research ya yale mambo. Mimi sijui kweli, lakini yale ambayo mlinipa, jitahidini msiazagaze. Kuna alama istifham, njia hazinyooki. Waliniuliza msikiti wa barabara 17, ili suala linaulizwa sana kwenye mitandao. Naambie mwanamke ambaye aliolewa, mume wake akawa nabii, baba yake akawa nabii, sijui akazaa mtoto nabii, akawa kaka yake ni nabii. Sawa. Wakanambia huyo mwanamke ni Laia. Laia ambaye ni mke wa nani? Wa Yakubu. Umesikia? Leo nimeshinda humo humo, niko natafuta njia ambayo itasupport haya niingie na mimi nipate faida zaidi. Niko na kila nikikutana na njia nakuta inauma, nikikutana na njia nakuta inauma, mpaka hivi nasema sijui. Mpelekeni kwenye WhatsApp nini ni Facebook, mwambie sijui. Abdullah Fakir amesema hajui, lakini nilipata kwa wanafunzi wameniambia kuwa ni anaitwa Laia, lakini hiyo njia lam yaslam min maslamati bani Israil, Israiliyat. Umeshasikia tatizo linaanza huko. Sasa kama unaulisha vizagaza likaenda kwa mwingine, utaenda kujibu maswali kwa Mungu. Njia nzuri ni kusema mimi sijui, lakini mpaka hivi niko napambana nione njia. Nimeona katika tafsiri al-Qurtubi vimetajwa nini tarikhi ya Imam al-Qurtubi imetajwa. Niko nakwenda nafuatilia nione kweli hii njia sanadi yake iko sawa au la. Wallahu ta'ala. Alafu nikagundua vingine ya kuwa dada yake na Musa alikuwa anaitwa Laia. Je, ndio huyu huyu? Na Musa na Yakubu mbali mbali. Yaani tarikhi na mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu atujalie tupate siha minha, wallahu ta'ala alam. Naam.
Nilikuwa naomba unisaidie hapa kuhusiana na talaka. Utakapomtwaliki mwanamke.
Ha?
Utakapomtwaliki mwanamke.
Naam.
Ni muda gani ambao nazungumzia kuhusu eda.
Naam.
Unachukua muda kiasi gani kusema eda imalizike?
Thalathu haidat.
Naam.
Thalathu haidat, hali zake za kike tatu. Ela eda ya mwanamke mutallaka inakuwaga ni thalathu haidat. Yani hali zake za kike tatu.
Kwa muda wa kiasi gani?
Hali za kike wanakwendaga wanatofautiana.
Miezi mitatu.
Siwezi nikasema miezi mitatu, nikisema miezi mitatu utanibana kwenye mlango wa fiqh, nakimbia huko mimi. Sipendi kubanwa banwa. Nikisema tu miezi mitatu utanibana, lakini katika hadithi inasema thalathu haidat, ni hali za kike tatu. Na madhhabi ya Imam Shafi inaona kuwa ni thalathatu athhar, ni kwa taharika mara tatu. Na kuna kauli nyingine ikasema miezi mitatu, lakini yenye ina nguvu zaidi ni thalathu haidat, wallahu ta'ala alam. Ni hali za kike tatu, aingie atoke, aingie atoke, aingie atoke, ida inakuisha.
Sijakuelewa lakini
Mwanamke akiingia katika hali ya kike, hali ya kike si unaijua? Ya kwanza anaingia anataharika, yuko mueda huyo.
yuko kwenye eda,
Ya kwanza anaingia anataharika, Ya pili anaingia tena anatoharika, ya tatu anaingia tena anatoharika, eda inakuwa imekufa, inakuwa imeshafika mwisho. Yaani kwa lugha nyingine, kuna lugha ambayo wewe unataka niikupe, lakini nikikupa kwenye mitandao watanipa kauli za wanachuoni wengine, na mimi sitaki kwenda huko.
Sasa utapata faida vipi?
Ushasikia? Yaani kawaida mwanamke mara nyingi wanaingiaga kwa mwezi mmoja, si wanaingia limoja. Fadha ataingia mara ngapi? Mara tatu. Lakini usitaki mimi niseme miezi mitatu, sitaki kwenda huko kwa sababu ni masala fiqhia ambayo ni khilafia. Nikisema miezi mitatu watanijia hii kauli ya thalathu haidat, ya hali za kike tatu. Unasikia? Lakini jibakilie kwenye hali za kike tatu ndio aingie umuone atoke, aingie umuone atoke, aingie umuone atoke, kisha eda inakuwa imekwisha. Wallahu ta'ala alam.
Na kama hajaingia katika nani damu ya kwanza, unaweza kumrejea kabla.
Hiyo kama hajamaliza zile tatu kwenye talaka ya kwanza na ya pili unamrejea. Kama hajamaliza zile tatu, mfano mtu amempa talaka mke wake, ameingia haidhi ya kwanza kwa mwezi mfano wa kwanza ameingia, akitoka ukamrejea. Kumrejea ima useme nimekurejea au kitendo chenyewe ukifanya, la Allah yuhdithu ba'da dhalika madha amra, ukafanya, ukifanya tu umemrejea.
Zikimalizika zile tatu zote alafu
Zikiisha tayari unakuwa umezini, lazima tena umuoe kisha awe mke.
zikisha yuko ndani ya nyumba.
Kama yuko kwenye nyumba yako, zikiisha ukimuingilia unakuwa umemzini, ndoa inakuwa imekwisha. Ndoa inakwisha na hali za kike tatu. Sasa kitu ambacho kinafanya unamuoa, ndoa ndogo ndogo ya kimya kimya unamaliza maliza mbele. Sasa shida inakuja ni pale mwanamke amepewa talaka tatu. Umesikia? Alipopewa talaka tatu, una uwezo wa kumuoa mpaka aolewe na mwanaume mwingine, kisha achikage huko, kisha ndio urudiage kumuoa. Sio? Sio kwa dia. Kimchezo hata ukifanya sio ndoa. Hata mimi katika nini walikuja barabara ya sita watu wawili, mmoja alikuwa ni mweupe mwenye sio asili ya Burundi, mwingine ni mtu mwenye asili ya Burundi. Wakaja wakanambia mimi si kweli zilishazidi. Zilishazidi. Sasa tunakuomba, yeye ndo ananiomba, nakuomba umuoe mke wangu. Wallahi nakumbuka nilikuwa kwenye etage ya barabara ya sita. Haya, nikisha muoa inakuwaje? Nitakupa pesa, ufu namuacha. Nikamwambia wallahi nikimuoa sitamuacha. Nilivyo hapa akafika ananiambia basi hamna shida. Hata mkikaa naye wiki moja hamna shida. Nasikia watu penye walishafika. Msiachane achane kizembezembe. Wewe ukiona sikia kama roho yako haina uwezo wa kuacha, kwa nini uende ugusigusi huko? Utasema Kiswahili mswala. Wakati unajua haujafikiria kuna mtu ana test. Nenda. Nenda. Akienda unabaki unalia nini? Baki hapo unini. Na tena ukimwacha akirudi ndio anakumaliza kabisa. Ndio mna kabisa kabisa. Hapa wewe kaa. Haya madogo madogo mwanamke kama hajatoka ndani ya nyumba hajafanya yale makubwa makubwa, yengine vumilia. Yengine vumilia. Asi mshirikina, hana bida, hanywi pombe, hazini. Wewe unataka hayo yote yenye yako mnyumba yako na kwa wengine yako.
Toka bila ruhusa.
Atatoka bila ruhusa aje.
Toka bila ruhusa.
Mwanamke atoka bila ruhusa.
Anda kwao.
Hakuna kitu kama hicho.
Sheikh,
Ni masala khilafia.
hapo hapo Sheikh,
Hata nikabu sana wewe.
hapo hapo Sheikh, huyo jamaa amekuja amesema nioe mtoto wangu, nioe mke wangu, alafu umpe talaka, mimi nifike namuoa. Je, ukimwacha hapo inakubali?
Ni haramu kwanza hiyo dili kwanza ni haramu. Ilikuwa ni dili la pesa, lakini sasa wewe anakuingiza motoni hivi hivi uko nao.
Acha nikwambie nifanye nipigane.
Watu tuteseke hapa, tuko tunachoka. Mwamuoni kama tunachoka duniani lakini.
Nipigane.
Au mwe mchokaji. Tuchoke hapa duniani na twende tena motoni. Mimi siko huko. Wallahi dunia inachosha.
Dunia unaweza kuwa uko mwema, watu wote wakakataa uko mbaya, wanakutukana, wanafanya hivi bila tu sababu, hakuna sababu, sio hivyo? Dunia inachosha, na kama ukuchosha hivyo, maisha yenyewe gisi yako na kazi yanakuchokesha. Kama ukuchoshwa na maisha, mke ndani hamuelewani, unachoka, alafu tena uende motoni. Wallahi mimi sielewi kwa kweli, mimi sioni sababu za kwenda motoni. Tumwabudu Mungu kwa sana ili twende motoni kuishi vizuri, twende peponi kuishi vizuri. Maadallah.
Sheikh Abu, samani Sheikh.
Ngoja amalize.
Watu wasinjaji kitofauti kivingine.
Naam.
Nilikuwa nazungumzia hivi, umesema kwamba akimaliza zile nani siku mara tatu maana yake eda imekwisha. Si ndio hivyo?
Naam.
Ukasema tena ukimuingilia unatakiwa umuoe tena, si ndio umesema hivyo?
La la la, sikiliza ya ukhai. Talaka ziko tatu. Unanifuata vizuri? Talaka ziko tatu. Talaka ya kwanza umempa, unaweza ukamrejea kwenye talaka ya kwanza kabla hajamaliza ida yake. Sawa? Ukamrejea kama mke wako. Na talaka, hata ukimrejea talaka inabaki ile ile ya kwanza. Ile eda ikiisha kwenye talaka ya kwanza, mfano umejikaza, kuna wanaume anajikaza kabisa, ikaisha, unamuoa tena, inajuzu kumuoa tena. Unafuata vizuri? Hiyo umeelewa vizuri?
Baada ya kumaliza tena ni damu tatu.
Tulia basi, nakwenda huko. Lakini ya kwanza umeielewa. Ya pili pia imetokea tena magomvi, nakupa talaka, ukampa talaka. Ukajikaza, ukutaka mimi najikaza. Unajua Waislamu aliyeona mwisho wa vita ni marehemu. Acheni hayo mambo. Mtu anajikaza, anaumia, wewe unafikiri kumwacha mwanamke mliozaa naye vyepesi vyepesi hivi? Unajikaza, unajikaza, akapitiwa na zile siku zake mara tatu, yani ile miezi mitatu ameingia ingia, imeisha, umejikaza, sio tena mke wako. Bana, siwezi nikakubali mama watoto wangu. Kuna nafasi barabara ya tatu hii. Mke alikuwa ameolewa mwanamke anakwenda, lakini mama fulani, nikitaja jina mtu, mama fulani, uruwa bahutse kweli, unaenda kuolewa na mwanaume mwingine kabisa hivi, unalala tena unapata usingizi, yuko mbele ya mlango. Mnaona matatizo. Akaenda tena unamuoa tena. Kwa hiyo ya pili, unasikia? Hizo za pili unaweza kumrejea. Ya tatu sasa ukimpa mwanamke talaka ya tatu, hauna uwezo wa kumrejea mpaka aolewage na mwanamume mwingine, na wewe mwanamume muingiliage. Kama sasa atamwachaga hapo, utajua unaweza ukamrejea. Umesikia ya tatu gisi iko? Sasa ndo tofauti ya hizi. Kwa hiyo watu ukijisikia uko na nini, hauna nguvu ya kuacha, usendi huko. Fanya negotiation mapema. Ni vya kawaida, watu wote wanafanya. Hakuna cha ushehe wala cha nini kwa vile vitu. Kila mtu anafanyaga negotiation. Hakuna mkali wala nani kwa hayo mambo. Wazee wetu wameshichi na wamama zetu, wakati wanaona vinataka kuwa vikubwa, wanatulia bana. Sasa yaishe tu. Sasa usiku wewe, ndio maana niliwaambia aliyeona vita ni aliyeona mwisho wa vita ni marehemu. Utaona mwisho wa vita kufa, ndoa imeshakufa, inakuwa shida. Kwa tujitahidi inshallah. Wallahu ta'ala alam. Muda umerepa jamani. Kudra. Nafika nakuja huko mzee.
Kuna watu ambao wanatoa talaka tatu kwa pamoja hapo hapo,
Talaka tatu kwa pamoja ni talaka moja. Hata ukimpa 200 ni moja.
na anamwacha moja kwa moja.
Ni moja. Kama akimwacha
Sasa huyu akimpa talaka tatu anakuwa sio mke wake, au anakuwa ni mke wake kisheria?
akimpa talaka tatu kwa mara moja, kisha ule mwanamke akafanya ile miezi mitatu anaingia hemo hali ya kike. Mnasikia?
Sijakusudia hapo. Yaani umepewa talaka tatu hapo na ukaenda nyumbani kwenu hapo hapo moja kwa moja.
Abada. Mwanamke endagi kwao, ibadallah.
Wanaenda Sheikh.
Sasa hao wenye wanafanya ndoa tundu watakwenda kutana na adhabu kubwa. Huu ndio utundu. Mwanamke unampaka talaka, mnaonana hivi. Na sheria ikamwambia jipodoe podoe sana.
Naam. Naam.
Hapo ndio utajua mwanaume sasa ameshakasirika wala la. Mnasikia?
Hikima.
Hapo ndio utajua huyu kama ameshachoka, mwachane. Hakuna chochote atafanya. Sasa hapo mimi sina aswa Musa, sina fimbo ya Musa ya kusema niwapige.
Lakini wana makosa wanayofanya. Mzee. Ya mwisho.
Naam, hivi shekhe, mimi kuna mtu alioa binti wangu huko Rwanda.
Alioa kwako. Na.
Alioa mtoto wangu mimi.
Ndiyo.
Mtoto akakaa mwaka mmoja hajabeba mimba.
Ndiyo.
Mtoto akanambia, baba, huyu mume mimi naona bora tuachane naye. Nikamwambia kuna nini?
Ndiyo.
Ananitukana, ananiima rasio. Na hivi sasa nimeamua nikujitafutie kazi. Juu naona kama atakuja kuniacha. Nimepata kazi ya 200,000.
200,000 ya Manyarwanda.
200,000 ya Manyarwanda. Sasa baba nifanyeje? Mimi nikamwambia kazi fanya. Mbone watu wanakaa hata miaka 5, miaka 10 hawajabeba mimba. Yeye ana wasiwasi gani?
Ndiyo.
Akamfukuza.
Akamfukuza.
Mtoto akaenda akakaa kwenye nyumba yangu mimi.
Akakaa nyumbani kwako.
Mpaka hivi ndo anakoishi sasa. Sijui kama niliachisha ndoa au vipi.
Wewe ulifanya makosa kwa sababu Rwanda kuna kadhi wa Uislamu.
Naam?
Ulifanya makosa kwa sababu huko Rwanda kuna kadhi wa Uislamu. Kazi yake ni kuchunguza. Anamuitisha ule jamaa. Kuna vitu wanamume tunafanya ni uonevu. Kumuomba mwanamke wenye hali. Nitaka unizalie watoto wanamume. Yeye ndo ana nini? Nataka uzae. Kuna wakati unaoa vinakataa. Hivi Aisha sadika na Mtume. Hivi kuna mwanamke aliyopendwa na Mtume kama Aisha? Mbona hakuzaa? Mpaka akamwambia la tukanini ya Rasulullah, basi nitafutie jina wewe unaniita mama fulani, akawa anamuita Umu Abdillah, Mama Abdallah. Mmenisikia? Kuzaa ni mambo ambayo yanakwenda na tauhidi ambayo ni rububia. Inakwenda na vitendo vya Mungu. Mungu ndo hajataka uzae. Sasa unamuomba mtu azae, atamtoa wapi mtoto? Wanauzikana sokoni. Na kuna wengine wakizaa watoto wa kike wanaenda mimi kwa kweli kama ukuzaa wa kiume utaniona. Sasa huyu atawazaje wa kiume? Haya ni mambo, ni kukosa tauhidi. Ni kukosa tauhidi katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke chenye anakuletea anakuletea. Kuna mwingine unamlazimisha mwanamke, mimi hao watoto kwa nanzalia weusi weusi, mimi kwa kweli sasa afanyaje? Mimi nishakasikia mtu anaenda kupaka rangi mtumbo. Huyo ni uonevu. Wallahi huyu ni uonevu kweli kweli. Ni kutokuwa na tauhid. Mambo ya kuzaa wafupi, warefu, weusi, weupe, ni Allah ndio anapanga. Na mnaweza kuwa mfamilia vyote vikawezekana. Mwenyezi Mungu akinijalia siku moja nitakuja na mkubwa wangu hapa akae hapa muone. Ndio tauhidi ya kwanza nilianza kupata. Mkubwa wangu yuko huko, mimi mwenyewe nikapata pata hii. Mbona tulizaliwa? Hivyo ni mambo ya Mungu. Tunakazana, mbona mtoto ni mweusi? Sasa unataka awe aje? Kapake rangi wewe mwenyewe. Mambo ya ajabu sana. Uislamu. Kuna mtu mimi nilikuwa hospitali siku moja Ummul Mu'minin wakati anajifunza katoto. Niko hospitali, iko anafunga funga katoto, anakafunga pua, anakafinya finya pua. Sasa ni vitu gani wewe? Wa kamezaliwa na pua likubwa, litakuwa likubwa. Mambo gani? Mambo gani haya? Naktafi bihadha. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.